E bana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV? Tunazungumza habari za michezo, lakini kubwa ni kuhusiana na kesho kutakuwa kuna mchezo kati ya klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya Songea United katika dimba la KMC Complex. Ni mchezo wa hatua ya 16 bora wa michuano ya CRDB Federation Cup. Baada ya mnyama juzi, mnyama hapo jana alipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Bigman na kutinga hatua ya robo finali, lakini tunavyozungumza hivi sasa mnyama yuko kule nchini Misri akisubiria kucheza na Al Masry katika mchezo wa robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa niko na Mwayombo hapa, tuzungumze kuhusiana na mechi hizi mbili, mechi ya Yanga dhidi ya Songea United, lakini pia mechi ya Simba dhidi ya Al Masry ama Al Masry dhidi ya Simba kule ugenini. Bwana Mwayombo, kwema?
Fresh.
Mambo yanasemaje?
Poa tu.
Bwana, kesho Songea United wana kibarua dhidi ya Young Africans ama Young Africans wana kibarua dhidi ya Songea United katika mchezo wa hatua ya robo finali, hatua ya 16 bora ya CRDB Federation Cup. Kwa upande wako unautazama, unautarajia kuwa ni mchezo wa namna gani?
Yanga watakuwa wanafanya mazoezi. Yeah, Yanga watakuwa wanafanya mazoezi kwa sababu sioni kama Songea United anaweza kuibiti ile quality ambayo Yanga wanayo. Yanga wana wachezaji wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo naamini hata mwalimu wa Yanga hatawapa nafasi wachezaji wote ambao wanawatumia mara kwa mara. Ndio maana nimekuambia Yanga kesho watakuwa wanafanya mazoezi. Sioni kitu cha ajabu ambacho Songea United wanaweza katuonyesha kesho dhidi ya Yanga. Zaidi naamini wao ndo wanaenda kupoteza huu mchezo.
Hauoni kwamba inaweza ikawa ni surprise kama ambavyo tumeona surprise kadhaa zimetokea msimu huu, kina Mbeya City wamewashangaza watu wakubwa?
Ukizungumzia Mbeya City, ukimzungumzia Stendi, ni timu ambazo zina uzoefu wa kutosha. Yaani Mbeya City ilivyo kwanza ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo ile ni rahisi sana kushangaza umma, lakini kwa timu kama Songea United bado, yani sioni kama kuna maajabu yoyote ndugu yangu hapo, isipokuwa ni mchezo wa Yanga. Labda kesho tutakuwa tunaijadili performance ya kina Ikangalombo, kina Max Nzengeli. Inawezekana kesho wakashaini sana pale KMC Complex. Kwa hiyo sioni kama kuna maajabu yoyote hapo.
Hakuna kipya.
Hakuna jipya hapo.
Sawa bwana, baada ya jana Simba kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Bigman na kufanikiwa kutinga hatua robo finali. Sasa leo tumeshuhudia tena kwenye michuano hiyo hiyo Tabora United yaking'oka nyumbani dhidi ya Kagera Sugar. Juma Kaseja ameibadilisha Kagera Sugar, mechi tatu hajapoteza mchezo wote. Unazungumzia vipi?
Unajua huyu Juma Kaseja ni golikipa mwenye historia kwenye mpira wa Tanzania. Kwanza amecheza Simba na Yanga kwa mafanikio. Na mimi wakati naanza kufuatilia mpira sasa nilikuwa namuona akiwa langoni kwenye issue ambayo ilikuwa mgumu bwana. Kaseja mkienda kwenye penati ulikuwa umfungi. Sasa kama yeye ulikuwa ukienda kwenye penati umfungi penati zote tano. Alikuwa anasema kabisa kwenye penati, yani ukiona Simba au Yanga kipindi hicho wametolewa kwa penati, ujue yeye kuna penati hata mbili alicheza ila wachezaji wake wakamwangusha. Kaseja alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza penati. Sasa angalia, yeye alikuwa mchezaji mzuri sana ama golikipa mzuri kwenye kuokoa mikwaju ya penati. Unafikiri golikipa wake atakuwa mzembe? Anampa tips, anamwambia bwana, wao wapigaji wanapiga hivi, wewe nenda hapa, fanya hivi, fanya hivi utaokoa. Lakini kitu kingine ameonyesha mwanga mzuri sana Kagera Sugar. Naamini anakuja kuwa kocha mkubwa. Kama ataendelea na trending hii, akaendelea kusoma zaidi, Kaseja tutakuja kumzungumza kwenye viwango vya juu sana. Sababu ukiangalia Kagera Sugar wanavyocheza hivi sasa, wanacheza soka la kuvutia sana. Na unajua na Kagera Sugar ni moja ya timu ambayo hata cheza na timu kubwa ikae nyuma. Hawana hiyo falsafa. Wao ni timu ambayo inapiga pasi nyingi sana. Ni miaka yote haijalishi inacheza na timu gani, haijalishi inacheza na timu gani. Moja ya timu ambayo inacheza mpira mzuri. Nafikiri kama atawasaidia kubaki ligi kuu, na uhakika atafanya hivyo. Msimu ujao Kagera Sugar warudi kwenye zile zama zao, wamnunulie wachezaji wa kiwango cha juu, atawapeleka mbali sana.
Bwana, tunavyozungumza hivi sasa mnyama yuko kule nchini Misri, yupo katika mji wa Ismailia, na Ahmed Ally alisema kwamba ule mji wa Ismailia bwana ni kama nyumbani kwao, kwa sababu mara kadhaa wameenda kuweka kambi pale na wanaufahamu ule mji vizuri. Kwa upande wako, tutazame mchezo wa Simba dhidi, tutazame mchezo huu wa Al Masry dhidi ya Simba. Unaamini utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wako?
Kwanza mimi naamini Simba naingia katika mchezo huu kama mkubwa. Yaani Al Masry anaenda kuingia kwenye huu mchezo akiwa kama underdog. Kwa sababu ukiangalia kwenye renki ama kwenye takwimu ambazo zipo za kafu wakati huu Simba amemwacha mbali sana Al Masry. Lakini hizi renki hazichezi. Yaani unaweza kuwa wa juu kwenye renki na takwimu zote, lakini mwisho wa siku unakutana na mpinzani ambaye anakuja kukuangusha, kwa sababu kwenye hizi mechi za knockout inategemea umekuja na mbinu ipi na mpango upi, timu yako inaweza kuibuka na ushindi. Ukija lele mama kilegelege, unaweza kuwa atakupiga na kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo nafikiri Simba atakuwa amejifunza.
Atakuwa amejua makosa yake, ametambua yote ambayo ameshawahi kukosea katika zile hatua zilizopita. Kwa sababu kuna miaka iliyopita alikuwa anatolewa robo finali, unaona kabisa alikuwa na nafasi ya kushinda ama ya kwenda. Lakini mlaba mchezo mmoja ameharibu, mchezo wa pili anafungwa 1-0, anatolewa kwa penati. Sasa hii inaweza kuwa nafasi yake nyingine ama turning point kubwa sana kwake hii kuandika historia mpya. Kwa hiyo mimi naamini Simba na nafasi ya kufanya makubwa kwenye mchezo.
Kocha wa Simba Fadlu Davids alisema kwamba mechi itaishia Dar es Salaam, kwa maana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao pia kuna taarifa njema ni kwamba uwanja huo tayari umeshafunguliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Sasa Fadlu Davids akasema kwamba mechi itaishia kwa Mkapa. Akasema pengine ukapoteza kwa bao moja ugenini, nyumbani utafanya comeback na ukapata ushindi. Kwa upande wako, umuhimu wa Fadlu Davids na ubora wake msimu huu kwenye kikosi cha Simba, unaiona Simba ikifuzu sasa kwenda hatua inayofuata?
Kitu ambacho amefanikiwa hadi wakati huu, Simba kwenye mechi za kimataifa hawajaruhusu mabao mengi kama mmewaona. Kuna mechi zingine wanazidiwa sana, lakini mwisho wa siku unakuta matokeo yanakuwa mazuri upande wao. Unakumbuka mechi ya Al Ahli Tripoli ya kwanza ile, Simba alikamatwa, alizidiwa sana, lakini alikuwa na mpango mzuri sana kwenye ile mechi, alizuia vizuri sana, mwisho wa siku akaweza sare ilikuwa bila bila. Lakini tunakuja mchezo mwingine ule wa kina Brahim DB ule CS Constantine. Simba alicheza vizuri sana katika ile mechi dakika 45 za kwanza, lakini kipindi cha pili akaja kufanya makosa mawili ambayo wapinzani waliyatumia na kuweka mpira nyavuni. Pia akaja nyumbani hapa akawafunga. Kwa hiyo ukiangalia Simba ya Fadlu Davids inacheza kwa staili tofauti sana. Kuna wakati wanaamua kufunguka, wanashambulia, kuna wakati vile vile wanaamua kuzuia, yani wanaamua kukuachia mpira mpinzani ama kumwachia mpira mpinzani ukae nao, lakini wao wanaanza kushambulia kwa kushtukiza ama kwa mipango taratibu kuelekea kwenye lango la mpinzani. Kwa hiyo kwangu Fadlu Davids nimemwona kama shujaa. Muda mfupi tu ameichukua timu, amechukua wachezaji wapya wengi sana kwenye kikosi chake, lakini wachezaji wameelewana mapema, wameanza kuwa na performance nzuri sana. Yani hajatumia muda mrefu kuiunganisha timu yake. Ukiona Simba inavyocheza hivi sasa, unaweza kusema labda wana miaka mitatu ama miwili yes. Sasa unajiuliza kama wataendelea kucheza hivi msimu ujao watakuwaje? Kwa unapata picha kwamba Fadlu Davids sio kocha wa kinyonge. Naye amekuja Tanzania anataka kutengeneza CV. Kumbuka wameshapita hapa kina Van den Broek wameenda wamepita hapa. Yes, kina Nabi wakatengeneza historia zao wakaondoka. Sasa hata yeye mwenyewe ameshaona Tanzania ni sehemu ya kutengeneza historia. Na kwanza niwapongeze Simba wenyewe. Mo Dewji nasikia ndo alimpigia simu mwenyewe akamhitaji. Ilikuwa ni kauli ya kishujaa sana. Unajua kumuomba kocha msaidizi. Unaomba da. Na utaka kujua sasa Mo anajua mpira, alimfuatilia manake. Aligundua bwana huyu ameanzia kazi Maritzburg. Yes, akawa kocha msaidizi nakumbuka. Akaifikisha timu finali, ilikuwa kombe la FA, walicheza na Chippa kama sikusei na Nedbank. Wakafungwa 2-0. Akatoka hapo Orlando wakamuona, wakamchukua kama kocha msaidizi.
Chini ya Mandela
No. Ilikuwa Joseph Ziba yule.
alikuwa Joseph
Joseph akaondoka akamwacha pale. Akazunguka zunguka, baadaye Joseph akamvuta.
kule Raja.
Sasa akiwa na Mandla Ncikazi, akiwa kocha msaidizi, walifika finali kombe la shirikisho kipindi kile. Wakafungwa kwa penalti na RS Berkane.
Alizungumza hilo pia akasema kwamba ana uzoefu na michuano hii.
Na katika ile mechi ambayo walidominate Orlando muda wote, lakini mwisho wa siku wao wenyewe wakashindwa kupata ushindi wakipoteza nafasi nyingi sana. Sasa so kocha mdogo mdogo hivyo ametoka hapo akaenda CSKA Moscow, John na Joseph waliongozana Urusi, ametoka hapo akarudi Afrika, Raja Casablanca, wakachukua ubingwa bila kufungwa. Kwa hiyo ukiangalia vizuri huyu kocha katika msingi wake wa kwanza ni kuzuia. Na ndio maana unaona Simba kimataifa wameruhusu mabao 4 hadi hivi sasa. Umeona katika ile hatua ya makundi tunazungumzia, ukizungumza na hatua ya awali wana mabao 5 wameruhusu. Umeona? Ukija kwenye ligi wameruhusu mabao 8 9 8 kwenye ligi. Unaona? Unaona takwimu zao hizo. Ukija upande wa pili Al Masry kwenye ligi nao wana takwimu nzuri pia kwa sababu ni timu kama ya pili hivi kwa kuruhusu mabao machache. Al Masry kwenye ligi yao wameruhusu mabao 11, wamefunga mabao 19. Utofauti wa Al Masry na Simba ni kwenye kufunga. Simba wanafunga sana kuliko Al Masry. Salah Mohsen, yes, mchezaji kinara wa kikosi hiki cha Al Masry, yes, anaongoza kwa kufunga mabao kwenye ligi kwa upande wa kikosi chake akiwa na mabao 7 na assist 1.
Salamu Hussein, jezi namba 9.
Kimataifa amefunga mabao 2, na maana huku shirikisho. Na maana msimu huu amehusika kwenye mabao 10. Ukija Simba Ahoua na mabao 12 kwenye ligi. Unakuta kina Mukwala na mabao 9, Ateba 8. Ina maana Simba wachezaji wao wengi wana mabao mengi.
Ukitoka hapo Al Masry utabidi uje muangalie yule Mido Gadel ana mabao kama matatu hivi. Unakuja kumwangalia yule Sherif raia wa Tunisia. Yes, winga kushoto ambaye ndo anaongoza kufunga kwenye michuano hii ya kimataifa. Ana mabao matatu. Na hayo mabao matatu aliyapata katika mchezo wa mwisho dhidi ya Black Bulls ya Mozambique. Yes, Msumbiji. Kwa hiyo akafunga hat-trick yake ikamfanya aungane na Kibu Dennis. Kibu Dennis ana mabao matatu upande wa Simba. Umeona? Lakini kwa hiyo unapokuja kuangalia hizi takwimu, Ahoua yes amehusika kwenye mabao mengi kwenye michuano hii. Mabao 4 kwa upande wa kikosi cha Simba. Ama kwa timu zote mbili, huyu ndio mchezaji ambaye amehusika kwenye mabao mengi. Kwa hiyo ukiangalia hizi timu kwenye issue ya kuzuia, timu zote mbili kwenye safu ya ulinzi ziko vizuri, kwa sababu hata hawa kwenye hizi mechi za kimataifa, kombe la shirikisho wameruhusu mabao 4 tu. Umeona? Kwa hiyo unapata picha kwamba ni timu zote mbili kwenye kuzuia ziko vizuri, ila utofauti wao sasa, timu moja ambayo ni Simba na striking force kali, na hawa Al Masry hawafungi sana, lakini pia na approach yao ama style wanaocheza. Al Masry sio timu ya kufunguka muda wote. Ila inawezekana kesho kutwa kwa mbinu za Davids sitashangaa kuona Simba akiwasubiri sana hawa. Yaani yeye akataka kushambulia kwa kushtukiza, lakini ni timu ambayo ina enjoy kuzuia kuliko kushambulia, na ndio maana unakuta wanashinda magoli machache.
Kwamba Al Masry ni timu ambayo iko vizuri kwenye ulinzi, lakini kwenye safu yake ya ushambuliaji haiko vizuri sana kama ilivyo kwa Simba. Pengine kuna kitu kingine, Simba wamecheza mechi tatu ugenini kwa maana ya Uarabuni msimu huu. Wamecheza nchini Libya dhidi ya Al Ahli Tripoli, wakacheza Algeria pale dhidi ya Constantine, lakini pia wamecheza Tunisia dhidi ya Sfaxien. Pengine kucheza mechi zao za msimu huu kwenye ukanda ule wa Uarabuni inaweza ikawa ni faida mojawapo ya Simba kuweza kupata matokeo mazuri ugenini pia.
Au ni faida ndiyo, lakini Simba ameshakuwa mzoefu huku, sio mgeni ukanda huu wa Uarabuni, kwa sababu ameshacheza kwa muda mrefu sana. Ina maana karibia kila msimu anaenda. Hakuna msimu ambao Simba ameshiriki michuano hii ya CAF asiende Uarabuni. Haiwezekani, yani haujaitokea. Kwa ina maana ni maisha ambayo ameyazoea. Kwa hiyo kwangu unavyomuona naona ni kitu cha kawaida tu kwake kwenda kwenye eneo hili. Kikubwa ni kupambana, kwa sababu mechi, unajua mechi za makundi ni tofauti na hizi mechi za mtoano. Mechi za mtoano zinakuhitaji wewe ufunge bao ama ushinde mechi. Yani unahitaji wewe upate aggregate nzuri uende katika hatua inayofuata. Haijalishi mchezo wa kwanza utafungwa 5, wewe unatakiwa ushinde kwako 6, yani kivyovyote vile. Lakini Simba atakuwa na nafasi nzuri sana kama atapata bao kwenye huu mchezo. Ugenini. Unajua kwa mpira wa Afrika nyumbani ni nyumbani. Yaani Afrika huwezi kuona wewe Urugu tim, yani ndo labda wewe ndo kocha wa Simba, umeipeleka timu yako ama umeanzia nyumbani mechi ya mtoano ukafungwa nyumbani, huwezi kuamini kama utashinda ugenini, kwa sababu mpira wa Afrika una vitu vingi sana nje ya uwanja. Ndio maana unaweza kuona Zamalek ni mkubwa, ana kikosi kikubwa sana, anaenda Ethiopia anapigwa. Yani wanapigwa pale. Yani kwa sababu gani? Kuna utamaduni, yani mpira wa Afrika una vitu vingi sana huwa vinafanyika kiasi kwamba timu inayokuwa nyumbani ni nyumbani kweli. Ndio maana Ulaya waliamua kutoa goli la ugenini, kwa sababu Ulaya hamna nyumbani na ugenini. Ulaya unampiga mtu popote. Lakini kwa Tanzania hicho kitu, kwa Afrika hicho kitu hakiwezekani. Afrika mtu akiwa Misri kwao basi ni kwao. Yes, akiwa Tanzania ni Tanzania. Kabisa kabisa kabisa. Yani kuna kuwa na ushindani mkubwa sana ambao timu zote zinakuwa zinauonyesha.
Sawa, miongoni mwa maswali ambayo kocha aliulizwa ni kuhusiana na kumwacha Valentino Mashaka. Akasema wana washambuliaji wawili ambao wamesafiri kwa maana ya Teba pamoja na Mukwala, lakini pia akasema kuna ongezeko la kiungo mshambuliaji kwa maana ya Mpanzu ambaye ameongezeka baada ya dirisha dogo. Kwa upande wako kwenye striking force ya Simba, unaamini kwamba itakuwa ni vyema wao wakienda kushambulia au wakacheze soka la kujilinda wakisubiri kumaliza mechi nyumbani?
Yani Simba kushambulia washambulie, lakini wawe na tahadhari. Unajua unaweza usicheze mpira wa kuvutia sana ile ukawa unashambulia kuliko hata yule anayemiliki mpira. Yaani Simba wanataka kutengeneza mpango ambao utasababisha wao watengeneze nafasi kwa haraka, na wana wachezaji hao. Ukiangalia kwenye kikosi chao, Elie Mpanzu, Kibu Dennis, nyota yule Ahoua na nyota wengine wengi ambao wapo kwenye kikosi cha Simba wana ufanisi mkubwa sana kwenda kushambulia kwa haraka. Ni wachezaji ambao wana kasi. Kwa hiyo hii inaweza kuwasaidia Simba. Mimi naamini Simba hawataki kwenda kushambulia, wanataka kwenda kucheza kwa nidhamu. Kitu cha kwanza, wasiruhusu kufungwa wao, walinde kwanza goli lao, baada ya hapo sasa watafute mabao. Lakini unapopata bao hakikisha unalinda goli lako. Naam.
Bwana, nikirejea kauli ya Jose Mourinho, ilikuwa ni mwaka 2010 baada ya kuitoa Barcelona kwenye hatua nusu fainali ya michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa maana ya CAF, kwa maana ya UEFA Champions League mwaka huo. Ni kwamba alizidiwa sana katika mchezo ule, lakini alifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 3-1 na akaitoa Barcelona kwenye michuano hiyo. Na alipoulizwa na waandishi wa habari alisema kwamba haijalishi wewe una gari kubwa au gari dogo, lakini tukianza kushindana kwenye mbio, mimi nitafanya kila mbinu ili kuweza kukushinda. Aidha nitoboe tairi lako ili upepo utoke, au nikuwekee sukari kwenye injini au kwenye tanki la mafuta. Bwana Mwayombo, ni kipi ambacho unawaambia wana Simba sasa kuelekea katika mchezo huu?
Abi, nafikiri mashabiki wa Simba wanatakiwa kuisupport timu yao, wanatakiwa kuendelea kuisupport timu yao. Timu yao inafanya vizuri, hawataki kuipiga pressure kubwa, ni kuishangilia kwa nguvu. Na ile mechi ya pili ambayo itakuwa Benjamin Mkapa, haijalishi hata kama watapoteza mchezo wa kwanza, mechi ya pili ya Benjamin Mkapa wanatakiwa kujaa kwa wingi sana ili wakafanye remontada, mapinduzi pale. Comeback ya kibabe inawezekana kabisa, na kama tunavyojua Simba akiwa Lupaso huwa anakuwa monster sana. Kwa mimi nawatakia kila laheri Simba, lakini vile vile mashabiki wao waendelee kuisupport timu yao.
Bwana Mwayombo, shukrani sana.
Poa.